Usishangae sana ukafikiri labda kuna si misumari, labda ni vijiti fulani ni misumari kama hii misumari ambayo tunaifahamu, lakini ni mazoezi tu. Hakika ni onyesho ambalo limevuta hisia za watu wengi sana hapa uwanjani, viongozi wetu vile vile mbalimbali, mzee Ruksa naye akishangaa haya na yale ambayo yanaendelea hapa. Wapo viongozi mbalimbali, yuko vile vile mama yetu Mama Fatma Karume, huyu ni mjane wa jemedari wa mapinduzi haya, rais wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume. Mama Fatma naye yuko hapa na viongozi wengine mbalimbali wastaafu na wale ambao wako madarakani kwa sasa katika kuhudhuria kilele cha maadhimisho ya miaka 53 haya ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, hayo sio mazingaombwe, bali ni meno imara na taya imara kwa komando.
Kwa kutumia meno yake ndio amemuinua huyu mtu. Ni umahiri wa hali ya juu. Kumbuka ZBC na TBC1 ndio ambao tunakuletea uhondo huu kuanzia mwanzo hadi mwisho katika uwanja huu wa Amani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata sasa ni onyesho la kukokota vizito. Hufanywa na komando kama anataka kupita eneo la adui kwa usiri, kwa kukokota magari na mitambo au kulikokota gari lililoharibika na kulitoka katika eneo la adui.
Labda Chonga na pamoja na Hafidh na mtazamaji, niseme tu kwamba maadhimisho haya ya miaka 53 yamekuja kwa namna yake. Tunaona mambo mengi ambayo yametayarishwa na wenzetu hawa makamando na wenzetu ambao waliondoka jeshi la JWTZ wameonyesha nao ustadi wao.
Hilo gari ni aina ya Iveco, lina uzito wa tani 7.
Sasa tunaonyesha kwamba wanaweza pia kuburura gari ambapo gari hii haijawashwa kwa kutumia nguvu.
Linasukumwa ama linavutwa na komando mmoja.
Sio jambo la mazihara hata kidogo. Maonyesho yamefana kweli kweli katika sherehe hizi za kusherehekea miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Watanzania hatuna budi kujivunia uwepo wao makamando hawa wa Tanzania. Labda Chonga niseme tu kwamba kwa maonyesho haya ambayo tunaonyeshwa hawa makamando jinsi gani naweza kupambana na maadui, niweze kusisitiza kwamba amani, amani, amani tuweze kuidumisha katika nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika kufanya kazi katika mazingira yote magumu inahitaji morali ya hali ya juu, kama makomando wanavyoonekana hapo kwamba mwenzao mmoja anavuta, lakini mwingine anaendelea kumpa hamasa ili aendelee kuwa na nguvu za kufanya shughuli iliyokusudiwa.
Haya mambo si masihara hata kidogo, wala mtu asijaribu kuivunja amani. Chochote kinaweza kikatokea, na kitokea chochote si kwamba labda kitakosti wewe tu, ni taifa zima, sababu sote ni wamoja. Na Chunga, Watanzania sote ni wamoja. Hakuna sababu ya kufanya uhalifu, hakuna sababu ya kufanya uhujumu, hakuna sababu ya kuvunja amani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida komando huwa wanafanya shughuli zao kama mchwa, wanafanya kazi kwa kushirikiana.
Labda Chonga, naona una lolote la kuongea.
Ni kweli Mwanaheri Maulid, ni kwamba ni kitendo kimechukua muda mrefu sana cha maonyesho kwa kikosi hiki cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa upande wa makomando hawa. Bila shaka sasa wanaondoa kila kilicho chao. Sijua kama itakuwa ndio hitimisho au